Ya, karibu tena katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Dr. Elizabeth Kilili. Ni kipindi ambacho kinakujuza masuala mazima kabisa ya urembo, na urembo wenyewe ni kwa kutumia vipodozi bora vya kiasili ambavyo vimetengenezwa na Grace Products. Nipende kukutahadharisha pia, achana na vipodozi vya mbato sumu. Vipo vipodozi mbadala ambavyo vimetengenezwa hapa hapa nyumbani Tanzania kwa kutumia mazao mbalimbali ya nyuki, kutumia matunda mbalimbali, lakini pia kutumia na mafuta ya asili, ambapo vipodozi hivi vitakuwezesha kuifanya ngozi yako iwe laini, iwe nyororo, lakini pia hata nywele yako nayo ikaonekana katika muonekano mzuri ambao unaridhisha. Vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, supermarkets zote, kwenye pharmacy, duka la Mangimangi, yani duka lolote tu ukienda sasa hivi vipodozi hivi tayari vimekwisha kushehena. Pia unaweza kututembelea katika mitandao ya kijamii, andika tu Grace Vipodozi, utatupata hapo Instagram, utatupata hapo Facebook, lakini pia utatupata YouTube kwa ajili ya kusikiliza vipindi mbalimbali vinavyohusiana na ngozi yako, lakini utajua zaidi kuhusiana na vipodozi hivi vya Grace. Pia tuna akaunti nyingine ya Instagram, andika tu official_grace_products. Tupate break fupi.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yako. Tunajidai hapa kwa sababu Grace Products ndio wadhamini wetu wakubwa wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Wiki iliyopita mtazamaji wa kipindi hiki tulijifunza mengi sana kuhusiana na utunzaji wa kinywa chetu kwa kutumia nini? Kwa kutumia zoazoa ya meno. Naamini kwamba mtazamaji uliburudika sana na kipindi kile, na naamini mpaka sasa hivi kila mmoja hapo alipo ameshikilia zoazoa yake ya meno. Leo bado tupo tunaendelea na Dr. Caesar. Bado tumeendelea kujifunza mengi kuhusiana na hivi vipodozi ambavyo vimetengenezwa na Grace Products. Leo nataka zaidi zaidi tukajikite kwenye suala la lotion. Lotion hii ni lotion ya aina gani? Inasaidia nini kwenye ngozi yako? Na kwa nini usitumie lotion nyingine, utumie lotion hii ambayo imetengenezwa kiasili kabisa, ambayo itakufanya uonekane mtanashati. Na lotion hii pia unaweza kuitumia kuanzia kwenye nywele yako kwa ajili ya kufanyia steaming, utaifanyia kwenye ngozi yako. Ngozi yako utaipaka kwenye ngozi yako na bado itaonekana nzuri na nyororo. Haijalishi ulitumia mavipodozi makali, haijalishi pia hujatumia vipodozi vikali, lakini lotion hii itaifanya mwili wako uwe mzuri na nyororo, lakini pia ina uwezo mkubwa wa kuilinda ngozi yako isiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Tukapate kumsikiliza zaidi Dr. Caesar atatuelezea nini kuhusiana na hii lotion ya ngozi. Dr. Caesar, nimefurahi tena bado kuendelea kuwepo katika kipindi hiki, na naamini hata wiki iliyopita tulivyokuwa tumezungumzia kwa habari ya zoazoa ya meno, wateja wengi wamenipigia simu, wamefurahi sana kwa mafundisho yako.
Yeah.
Wengi wamekuwa wakiharibika meno, vinywa vimekuwa vinanuka, lakini mtu mwingine amenipigia kaniambia ni ndani ya siku 3 tu katumia hii, kinywa chake kimekuwa Kizuri, kimekuwa safi, hata ile ganzi ambayo ilikuwa inamsumbua muda mrefu anasema imeondoka
Hiyo ni taarifa njema na hasa ina proved kwamba kila nilichosema kilikuwa ndicho.
sana. Kwa hiyo sasa yes.
Yeah.
Kwa sababu watu unajua tulikuwa tumedanganyika sana mavitu ya watu. Yaani ukitumia ukiona hiki ni made in nchi fulani, tunaona kwamba ni kizuri kuliko cha nyumbani. Kumbe nyumbani kumenoga sasa hivi.
Kabisa.
Nataka leo ukatuelezee zaidi kwa nini mtu atumie lotion ambayo tuna lotion za aina mbili, si ndio? Tuna lotion ambayo inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Zoa Zoa, lakini pia tuna lotion nyingine ambayo inaitwa Grace Organic Garlic and Honey. Kwa nini watu wakatumia lotion hii, doctor?
Nataka nitokee tu pale kwa vile ambavyo kipindi chenyewe kina jina lake, Grace na Asili Yangu.
Yeah.
Asili ya mtu ni kitu cha msingi sana. Ukiikosa asili umekosa kila kitu. Kwa hiyo ninapozungumza Grace na Asili Yangu, maana yake ni kwamba inabidi uwe makini sana kusikiliza Grace ili ukae kwenye asili yako.
Yeah.
Sasa Zoa Zoa lotion au Garlic and Honey ni lotion ambazo zimetengenezwa kwa kutumia viambato vya asili kwa asilimia kubwa sana, kama sio 100.
Yeah.
Kwa maana hii, lotion zote zinatengenezwa na mafuta.
Yeah.
Lotion zote zinatengenezwa na mafuta, na mafuta yoyote yanaweza kutengeneza lotion. Hata sasa hivi nikichukua grease na ni oil ya magari
Unaweza kutengeneza mafuta.
naweza nikatengeneza lotion. Sawa,
Mradi tu yawe mafuta.
imradi yawe mafuta, naweza nikatengeneza lotion.
Yeah.
Hiyo sasa inatuambia nini? Inatuambia kwamba zipo lotion nyingi sana, lakini sio lotion zote ni lotion za asili.
Ni lotion hizo.
Wewe ni wa asili, kwa hiyo lazima utumie vitu vya asili kulinda mwili wako. Mwili huu unaouona umetengenezwa kwa udongo. Mwili huu umetengenezwa kwa udongo. Kama umetengenezwa na udongo, unategemea sana udongo kufanywa kwa upya.
Yeah. Yeah.
Mafuta utakayoweka hapa lazima yawe ni mafuta ambayo yametokana na udongo,
Yeah.
ili yaufanye mwili wako au ngozi yako kuwa bora na bora kila wakati. Kivipi? Kihivi. Ngozi hii, mwili huu umefunikwa na ngozi ambayo ni ngozi ambayo inafanyika, yani ipo hii ngozi unaiona, lakini kila baada ya muda fulani mchache, siku kadhaa, nafikiri sina kumbukumbu vizuri, lakini ni siku chache tu, kila baada ya siku chache hii ngozi inafanyika, inajifanya upya.
Yeah.
Ushaikuwa na nyoka?
Anajivua gamba.
Nyoka unasema gamba, yani ngozi yake waga inavuka hivi. Unaenda unakuta gamba la nyoka na ngozi ya nyoka, lakini yule nyoka umkuti. Kwa nini? Kwa sababu ile ngozi ya mwanzo imevuka, kwa sababu imekufa, imekuja ngozi mpya.
Imekufa.
Na ukienda kumshika yule nyoka mwenye ngozi mpya, nyoka mlaini anateleza anang'aa.
Anang'aa hivi hasa akiwa mweusi.
Yeah, anang'aa.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ya ile ngozi kuwa inafanywa upya wakati wote. Na mtu yeyote mwenye ngozi ambayo imefanywa upya, ni ngozi yake inakuwa kama vile ngozi ya nyoka inavyong'aa, laini na nyepesi. Sasa hiyo kitu inafanyika huko ndani kwa ndani, kuna vitu vinaitwa collagen kwenye ngozi huko ndani. Kuna kitu kinaitwa skin collagen. Skin collagen ni kitu ambacho kinaendesha mfumo mzima wa ubadilishaji wa ngozi katika ngozi ya mwanadamu. Skin collagen inafanya vizuri tu kwa asili yake ilivyo, ila inaweza ikafanya vizuri zaidi endapo ukiipa chakula kizuri zaidi. Kwa mfano, niongelee tu kitu kirahisi kabisa. Mtu ambaye hanywi maji, mtu hanywi maji tu, maji tu, siongelee hata mafuta, naongelea maji tu. Anywi maji, mtu huyo tegemea kabisa ngozi yake lazima iwe inapata matatizo mengi sana, kwa sababu collagen inatumia maji kufanya ngozi mpya, inatumia sana maji.
Kwa hiyo kunywa maji ni muhimu sana, na maji ni kitu cha asili. Kwa hiyo skin collagen ambayo inafanya ngozi upya wakati wote, inafanya ngozi upya kwa kutumia vitu vya asili. Hauwezi kuleta kitu kisicho cha asili kikaenda kwenye collagen, afu collagen ile ikafanya kazi ya kutengeneza ngozi kwa upya.
Mm. Mm.
Haiwezi kufanya kazi.
Mm.
Kwa mfano, uchukue mafuta yasiyo ya asili ukayatia kwenye ngozi yako. Maanake ni kwamba ngozi yako itanyonya yale mafuta yasiyo ya asili. Kwa sababu yapo mafuta mengi yanatengenezwa katika namna isiyo ya asili.
Yanayeyuka ndio tunaita petroleum jelly. Hicho ni kitu kingine.
Yaani kuna mafuta ambayo sio ya asili, wala hauna haja ya kuyazungumzia sana, ni yapi.
Mm. Yeah, sawa.
Kusema tu kwamba yapo mafuta ambayo sio ya asili. Unaweza kuyaweka kwenye ngozi yako na yakang'alisha ngozi yako, ila hayawezi kuisaidia ngozi yako kufanya upya. Kwa nini? Kwa sababu sio ya asili. Kwa hiyo hata yakiingia kwenye collagen hayawezi kuiongezea nguvu ile collagen kufanya ngozi yako kuwa mpya tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri sana kutumia vitu ambavyo vina mafuta ya asili pase. Nikizungumza mafuta ya asili pase, nazungumza mafuta ya nazi. Hii hapa ni nazi.
Mm.
Sawa?
Mm.
Hii hapa ni nazi. Kwenye hii lotion humu ndani humu kuna mafuta humu, ukisoma we kama unaishika hii lotion au ukienda kuinunua baadaye utakuta umeandikwa hapa coconut oil.
Yeah.
Sawa?
Mhm.
Maanake ni mafuta ya asili ya nazi. Sio mafuta yaliyochimbwa huko chini yametolewa tu ya kipetroli basi yametengenezwa tu basi wewe unapaka tu mwilini.
Mm.
Utapaka utang'aa vizuri na hamna shida yoyote, ila haiwezi kufanya upya ngozi yako kwa vile ambavyo inastahili iwe.
Mm.
Kwa mfano hapa kuna mafuta mengine yameandikwa, kwa mfano hapa imeandikwa avocado oil, mafuta ya avocado. Mengine hapa ni mafuta ya mawese, palm oil.
Mm.
Hayo yote ni mafuta ya asili. Kwa sasa Grace Organic Lotion ni lotion bora kabisa kwa sababu yenyewe imetengenezwa kwa 100% mafuta ya asili. Kwa hiyo utakapoichukua hii lotion na kuiwekea na kuipaka kwenye ngozi yako, kiukweli kitu ambacho unafanya ni hichi: unachukua nazi unajipaka mwilini, unachukua mawese unajipaka mwilini, unachukua avocado lile zima unalipaka mwilini, sawa?
Mm. Mm.
Unachukua vitu vya asili ambavyo viko humo unapaka mwilini.
Mm.
Maana yake nini? Maana yake ni kwamba unasababisha ngozi yako inyonye vitu vya asili kwenda kwenye collagen zako.
Mm.
Matokeo yake inaongeza kasi ambayo itasababisha ngozi yako kufanywa upya kwa kasi kubwa kabisa.
Mm.
Unakuta mtu anakuja kukuuliza, Eliza, we umeshaulizwa mara ngapi kwamba una miaka mingapi?
Ah, nyingi tu. Watu dokta, watu wakutana kwanza na mimi, kila mmoja anasema ha, yaani tunavyokuona kwenye TV na tunavyokuona hivi live ni mtu yule yule. Sisi tunategemea labda unavyokuwa kwenye TV labda kuna kitu unapaka hivi kubadilisha ngozi yako, unabadilisha muonekano.
Hii unabadilisha muonekano.
Lakini huko vile vile, yaani dokta wanafika mpaka watu wanataka waishike hii ngozi hivi.
Nimeshaona.
Mhm. Wengi tu, yeah.
Nimeshaona.
Wanaifurahia sana, na sasa hivi nina watu wengi ambao wengi wamekubali sasa hivi kuachana na maviambato sumu. Nikikuonyesha hata message moja hapa, sitataka kumtaja. Yupo mheshimiwa mmoja naye akanambia nataka ngozi kama yako, nimechoka na nini, yani uraibu, tuseme uraibu au mateso haya ambayo nayafanya kwenye ngozi yangu. Sitamtaja jina.
Yeah. Sawa kabisa. Sasa ngozi yako hiyo inaonekana hivyo ilivyo na wanaipenda hivyo ilivyo kwa sababu ya nguvu inayoongezwa kwenye collagen zako kutokana na lotion unayojipaka ambayo ni Grace Organic Lotion.
Yeah.
Garlic and honey au zoazoa. Inapoingia kwenye ngozi yako inasababisha kama ngozi ingefanywa upya kwa siku kadhaa, basi zile siku zinapunguzwa na inafanywa kwa ubora zaidi. Maana yake ni kwamba kila baada ya muda mfupi ngozi yako inakuwa imefanywa upya. Wakati wote ngozi yako tu inakuwa mpya kama vile nyoka aliyevua gamba lake, yani ngozi yake iliyochoka.
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo hiyo ndio sifa kubwa kabisa ya lotion ya Grace, kwamba inatengenezwa kwa 100% na mafuta ya kiasili ambayo yana uwezo mkubwa wa kwenda kuongeza nguvu katika collagen ambayo kazi yake ni kufanya upya ngozi kila baada ya muda fulani hivyo.
mm,
Lakini haishii hapo.
mm.
Si labda kuna kitu nataka kuongea.
Hapana, nitaka tu niendelee kumwambia huyu mtazamaji awe makini kusikiliza zaidi, kwa sababu watu wengine wamekuwa wakibeza sana hii lotion ya asili, alafu mtu mwingine anakuambia Wewe dokta unatuambiaje kwamba lotion hii inaweza kusaidia, yani kusaidia kwenye magaga?
Okay.
Sawa. Unawezaje kutuambia kwamba lotion hii, si tumezoea lotion tunaipaka tu kwenye ngozi, lakini why utuambie kwamba lotion hii unaweza kuifanyia steaming nywele zako? Lakini sasa naona hapa ni namna gani mtu ambavyo anaweza kuelewa sasa hii lotion kama unaipaka kwenye ngozi ya kwenye mwili, why usiipake kwenye ngozi ya kwenye kichwa? Kwa sababu ngozi ya kichwani na ya ngozi ya mwilini ni kitu gani?
Mwili ni ule ule.
Ni kitu kimoja.
Mwili ni ule ule.
Sasa nilitaka pia katika kuongea kwako mwisho wa siku usiache kumwambia huyu mtu ambaye amekuwa na maswali mengi kwamba kwa nini hii lotion tuitumie kufanyia steaming nywele zetu. Kumbe hutakiwi tu kuiusha kwenye ngozi ya mwilini, na kichwani pia ni lazima nao uiuishe ili tuepukane na mamba, nywele kunyonyoka, nywele kukatika, si ndio?
Ya zote vyote, yeah, vyote vinatumia collagen. Kuna hair collagen, skin collagen. Kuna collagen nyingi kwenye mwili. Sasa unapoenda kuweka hii lotion kwenye nywele, kwenye nywele, unamaanisha kwenye nywele.
Kwenye ngozi ya nywele, yes. Yeah.
Kwa sababu hii nywele unayoiona imetoka hivi kwa sababu kuna ngozi hapa ndani ambayo inaratibu hii nywele.
Yeah.
Kuna ngozi hapa ndani ambayo inaratibu hii nywele, ambayo uratibishaji wao unaendeshwa na kitu kinaitwa hair collagen. Collagen ya nywele ambayo na yenyewe inakula hivyo hivyo kama ilivyo
Inavyokula kwenye ngozi ya mwilini.
ya kwenye ngozi. Yenyewe inataka vitu hivyo vya kiasili kwa sababu na yenyewe ni ya asili.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo mtu anapoichukua ile steaming ya nani akaiweka huko kwenye nywele zake afu akaiacha. Unajua steaming wana nyingi unafanya kwamba si mnaweka afu unamaliza unaifunika. Alafu unaiacha. Maana yake nini? Unaruhusu ngozi inyonye yale mafuta ya kiasili au virutubisho vile vya kiasili ambavyo vipo kwenye lotion ya Grace vinaingia huko ndani kwenye ngozi na vinaenda kukutana na hiyo hair collagen na kuifanya ile hair collagen inaongeza sasa kasi kubwa zaidi ya kufanya nywele zikue na vitu kama hivyo. Jana kuna yule ndugu alikuwa ametoka Mwanza. Akawa anatuambia kwamba kuna jamaa mmoja alikuja dukani kwake ambaye alinunua mafuta avocado baada ya kukusikia unaongea. Yule jamaa alikuwa na kipara kabisa. Lakini alipoanza kutumia yale mafuta ya avocado, nywele zimeota kabisa. Umeshanielewa? Sasa kivipi zile nywele zimeota? Kwa sababu wakati fulani collagen zake, yani collagen zake za kichwani zilikuwa zimekufa. Zilikuwa zimekufa kwa sababu gani? Kwa sababu zilikuwa hazipati virutubisho ambavyo viko sahihi. Kwa hiyo alivyovipelekea virutubisho ambavyo viko sahihi ambavyo vinatokana na lotion ya Grace au mafuta ya Grace, moja kwa moja zile nywele zikafanya nini? Ile collagen ikainuka, ikaanza kukuzalisha nywele, nywele zikaanza kutoka.
Sawa.
Kwa hiyo ni kitu hicho hicho kwamba kitu ngozi inapokula huku chini kufanya nywele kwa kufanya ngozi kwa upya, na pia ngozi ya kichwa kule juu napo inapokula vile vile na vitu vizuri kutoka kwenye bidhaa za Grace, na yenyewe inatengeneza nywele kwa upya.
Yeah.
Iko hivyo. Yeah.
Okay, kwa hiyo dokta, unataka kuniambia hapa kwamba kwa sababu hii lotion ukiipaka kwenye ngozi ina attendi kuacha yale mafuta, si ndio eh? Kwenye ngozi. Sasa unakuta ndio maana unakuta watu wengi kwenye nywele anapopaka yale mafuta yale mengine, kichwa kinakuwa kikavu sana. Matokeo yake kinasababisha nywele, ngozi ya kwenye kichwa kuwa kavu, lakini pia kutengeneza vitu kama mba. So it means kwamba ili na ngozi ya kichwani pia iweze kuwa na muonekano mzuri, ni vizuri pia hata kama amefanyia steaming, si ndio? Mwisho wa siku huwa tunapenda kuseti nywele. Kwa wale ambao wanapenda kuseti nywele, ni vizuri basi hata hii lotion ikapakwa pia kwenye ngozi ya kichwani ili kuzuia ngozi kuwa kavu.
Yeah. Ni nzuri, yeah, ili kuzuia ngozi kuwa kavu, lakini sio tu ngozi kuwa kavu.
Yeah.
Kufanya mwendelezo wa nywele kupata chakula, ngozi ya nywele kupata chakula wakati wote ili kuifanya nywele iwe bora.
Kuipa chakula.
Kwa sababu nywele unavyoiona vile vile, pamoja na kuipaka mafuta, tunaipaka mafuta, lakini na yenyewe pia inachukua mafuta yake kutoka chini kwenye shina kule, inachukua mafuta yake inaleta, na nywele inapata muonekano mwingine hata kabla hujapaka mafuta.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ni vizuri kuwekea hicho unachokisema, kuwekea, yani unavyoona hiyo kupaka lotion, inachukua, naonaga wanafanya hivi, wanakata hivi, wanafanya hivi, kata hivi, wanafanya hivi, hivyo. Ni vizuri kuweka hiyo lotion, kuijaza mle ili nywele iendelee kupata virutubisho vya nguvu zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay, dokta, watu wengi nimekuwa wanaulizwa maswali mengi sana. Natamani leo umuelezee huyu anayesikiliza hapa kwamba Anasema hii lotion kwa nini ikiwa kwenye chupa hata ukiipaka hivi ukinani hivi, yani ile lotion yote haishuki, kwa nini inakuwa imeshika kwenye chupa ndani?
Ni kwa sababu ya ule uasilia. Yaani jinsi vitu vya asili vilivyo vina nguvu ya kunata. Vina nguvu ya kunata. Ni tofauti, iko hai.
Kwa sababu kiko hai.
Ni tofauti na vitu vya kipetroli. Vitu vya kipetroli, ukiangalia lotion ya petroli ikikaa hivi, ikishuka imeshuka. Utaiona ile clean kabisa. Iko kweupe, lakini hii hapa unaona hii sasa hivi sijui ina muda gani hapa.
Yeah.
Lakini hata siku moja haishuki. Haishuki. Yaani itashuka lotion yenyewe, lakini haya mabaki ya pembeni yataonekana siku zote. Hata hapa nikifungua hii tangu ijazwe ni muda mrefu, lakini angalia mpaka sasa hivi huko shingoni bado imeshika.
Yeah, lakini imeshika. Yeah.
Amazing, wonderful. Umeona bado imeshika. Kwa hiyo ni kwa sababu ya ule uasilia wa yale mafuta yanayotumika.
Kwa maana moja ama nyingine, kuitambua hii ni lotion ya asili ni kule kushika.
Hiyo ni mojawapo.
Kwa sababu kila mtu anasaga nimetengeneza lotion ya asili, lakini ukiangalia ukiimimina tu hivi ukimaliza ni sawa na haya maji. Yaani glasi ile chupa inabaki nyeupe kabisa. Lakini wengi wamekuwa wakiuliza kwamba au wakitamani kwamba lotion yetu tuiweke katika kifungashio kizuri. Sasa sijui kina ubaya gani, mimi sijui. Kwamba kwa nini mnaiweka lotion yenu kwenye kifungashio cha transparent? Kwa nini msiweke kwenye chupa yenye muonekano mzuri, yenye rangi? Hawataki yetu kuiona hivi inavyoonekana, ila ijifiche ndani.
Tunapenda hiyo tulipenda sana kufanya hivyo, na tuliwahi kujaribu, labda tuwape, tulishajaribu hayo maoni tumeyapata sana na tulishawahi kujaribu, ila tulipata hasara kubwa.
Ya, kwa nini wanauliza? Ya.
Kwa nini? Tulikuja kugundua kwamba lotion hii sio mfu, ni lotion inayoishi. Kwa hiyo inahitaji mwanga. Bila mwanga inakufa. Hata wewe sasa hivi mwanadamu ukipelekwa mahala kwenye giza, ukawekwa tu kwenye giza huko siku zote, upo tu kwenye giza, utakufa. Unapewa chakula, kila kitu unapewa, lakini upo kwenye giza, utakufa.
Umekaa gizani ya.
Kwa nini? Unahitaji mwanga ili kuishi, kwa sababu nuru ni uhai. Kwa hiyo na hii lotion kwa sababu inaishi na ni nzima na inatumia vitu vya asili vinavyoishi, ukinyima mwanga inaharibika. Hivyo kwa hiyo ndio maana tumeopt kwamba lotion ya Grace lazima ikae kwenye chupa transparent. Yeah.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, ninaamini kwamba unapata elimu nzuri sana kupitia Dr. Caesar. Na leo naamini maswali ya majibu ya maswali yenu mmeyapata. Kwa nini tunaiweka lotion katika chupa ya namna hii? Unachotakiwa ili hii lotion iweze kuishi ni lazima ipate mwanga. Kwa hiyo isipopata mwanga, hata wewe mwenyewe ukitaka kufanya majaribio, ukichukua hii lotion ukaiweka kwenye chupa, umeona hichi kifuniko hichi, kifuniko kama hiki, si umekiona hiki?
Sio na mwanga.
Sasa kaiweka alafu mwanga usiingie, iache kama mwezi mmoja, ile lotion lazima unaikuta imeharibika, yani inatengeneza kitu kama fungus hivi, weusi fulani hivi, kwa sababu haipati mwanga.
Fungus nyeusi.
Hii lotion sio mfu, hii ni lotion ambayo inapumua wakati wote. Kwa hiyo sio kwamba hatunapenda na sisi kuweka hivi ionekane, lakini kutokana na kwamba lotion ni asili, inatakiwa ipate mwanga wakati wote, ipumue, ili na wewe ngozi yako pia si wakati wote nayo inatakiwa ipate mwanga, ipumue. Sasa ndio hicho tunachozungumzia kwamba udongo plus udongo unapata nini, dokta? Unapata kitu kilicho chema, si ndio?
Udongo mzuri. Yeah, pata udongo.
Kwa hiyo naamini kwamba umetuelewa sana kuhusiana na lotion hii asili, na mimi pia bado naendelea kukusisitiza, tumepaka kweli lotion za aina nyingi, lakini sio kila lotion ni lotion. Wengi tumeona tunavyoumia, alafu wengi tumekuwa tunadanganywa. Ni wakati sasa umefika, usikubali kudanganyika. Mimi nilikuwa mmojawapo ambaye nilidanganyika, nikatumia mavipodozi ya kila aina. Matokeo yake kila mtu anafahamu historia yangu, kila mtu ameona uharibifu ambao nilikutana nao kwenye ngozi yangu kwa kutumia vipodozi ambavyo havikuwa vipodozi sahihi kwa ngozi zetu hizi nyeusi. Tukatumia vipodozi vya wenzetu ambavyo vina makemikali makali ambavyo haviendani na ngozi yetu tulivyozaliwa au tulioumbwa nayo, tukatafuta kubadilisha ngozi ya rangi zetu, matokeo yake tukaishia kwa kutibu ngozi zetu au madhara mbalimbali ambayo mimi nimekutana nayo. Kutokana na muda wetu sio rafiki, Dokta, labda una neno lako la mwisho kwa mtazamaji wetu?
Mimi namwambia tu kwamba lotion ya Grace ndio mpango mzima. Wewe kijana, Nataka ngozi yako iwe ng'aling'ali kama mimi. Mimi umri wangu ni mkubwa, miongo mitano sasa na kitu naenda. Ngozi yangu unaiona ilivyo. Nenda tumia Grace Lotion. Mimi natumia Grace Lotion siku zote. Grace Lotion, Grace Organic Lotion, Zoa Zoa au Garlic and Onion, zote yoyote tutakayokutana nayo tumia. Uwe na ngozi bora, uwe na mwili ambao uko vizuri. Unajua reception ya kwanza ya mwanadamu ni ngozi yake. Ngozi yako inakuwakilisha sana. Usikubali kupaka tu lotion yoyote tu ili mradi. Paka lotion yenye virutubisho vya asili, uifanye ngozi yako iwe kiasili wakati wote na bora kabisa kuliko wakati mwingine uliopita.
Ya, nikushukuru sana Dr. Caesar, lakini bado niendelee kukuomba nitakapokuwa na kuhitaji kwa ajili ya kuja kutoa elimu hii, basi usiniache nyuma, kwa sababu baba atakapozungumza naamini mama anaweza akachukua hatua, kwa sababu bila wewe pia mimi nisingeweza kuwa hivi nilivyokuwa.
Nashukuru sana. Niko hapa ila iko hivi. Amina. Sawa.
Wababa, mmenisikia vizuri sana, wasaidieni wakina mama kuwatoa kwenye uraibu wa vipodozi vya ambato sumu ili tuweze kulinda vizazi vyetu ambavyo tunavileta hapa wapi? Hapa duniani. Ulikuwa nami Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products. Kutane tena siku nyingine, saa na wakati kama huu. Bye bye.